Moja ya siri ya mafanikio ni kuwa tayari kujifunza kwa watu waliofanikiwa katika field yako. Bwana H. L. Hunt alijulikana kama mfanyabiashara mkubwa Marekani na alifanikiwa katika maisha yake. Bwana H. L. Hunt alimiliki zaidi ya makampuni 200 aliyokuwa akiendesha. Bwana Hunt alijulikana kama tajiri mkubwa wakati huo. Siku moja Bwana Hunt alikuwa akihojiwa na kipindi cha redio na kuulizwa swali la muhimu sana. Bwana Hunt, hebu tueleze siri ya mafanikio yako. Bwana Hunt alijibu akasema, siri ya mafanikio yangu ni kuwa tayari kujua unataka uwekeze katika eneo lipi. Kwa maana unapaswa uwe na uwezo wa kutambua unataka uwekeze katika eneo lipi kwa ufasaha zaidi. Kumbuka, watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya kutokujua wapi anapaswa awekeze, ya kutokujua wapi anapaswa kuelekea, ya kutokujua nini anapaswa akifanye kwa ufanisi na kwa ufasaha wa hali ya juu. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika field yako, jua eneo lipi unapaswa uwekeze kwa ufanisi wa hali ya juu. Jua eneo lipi unapaswa ulijenge ili uweze kuwa nguli. Kumbuka, watu wengi wasiojua wapi wanaelekea wanajikuta wanaenda kila mahali. Watu wengi wasiojua nini wanapaswa kufanya wanajikuta wanataka kufanya kila kitu. Mwisho wa siku wanaishia sehemu wasioitaka. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa katika field yako, hakikisha unajua nini unakijenga, hakikisha unajua nini unakifanya, ili uweze kuwekeza nguvu zako, muda wako, fedha yako na ufanikiwe kwa kiwango ambacho wewe unakihitaji. Na siri ya pili Bwana Hunt alitoa, alisema ili uweze kufanikiwa kwenye field yako, hakikisha unakuwa tayari kulipa gharama. Kwa maana unapaswa uwe tayari kulipa gharama ya muda, unapaswa uwe tayari kulipa gharama ya fedha, unapaswa uwe tayari kulipa gharama ya juhudi, kwa maana kujituma. Unapaswa uwe tayari kulipa gharama ya kuacha vitu unavyovipenda ili ufanye vitu unavyovitaka. Ni kweli unapenda kuangalia movie, lakini wakati wa kuangalia movie au muda ambao unapaswa kuangalia movie, kuna kitu cha muhimu ambacho unapaswa ukijenge. Kuna kitu cha muhimu ambacho unapaswa ukifanye. Kwa hiyo unapaswa uwe tayari kuacha kuangalia movie unayoipenda ili ufanye kitu ambacho wewe unakitaka na uweze kuyafikia mafanikio yako. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye field yako, jambo la kwanza unapaswa utambue wapi unapaswa kuwekeza. Kwa maana eneo lipi unapaswa uwekeze nguvu yako, uwekeze muda wako. Na pili, hakikisha unakuwa tayari kulipa gharama kwenye jambo lolote ambalo wewe unalihitaji. Kwa maana kulipa muda, kulipa gharama ya fedha, kulipa gharama ya kujituma na kulipa gharama ya kuacha vitu unavyovipenda ili ufanye vitu unavyovitaka. Bila kusahau, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.